Karibu kwa somo la leo. Somo la leo tutalipata katika Zaburi 31, shairi la kwanza hadi shairi la 5. Zaburi 31, shairi la kwanza hadi la 5 nitasoma. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye. Unitegee sikio lako, uniokoe, uniokoe hima. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Ndiwe genge langu na ngome yangu. Kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Umenikomboa, e Bwana Mungu wa kweli. Katika zaburi hii ni zaburi ya kutuhimiza, na tunataka kusema ya kwamba wakati wa hatari tujiweke mikononi mwa Mungu. Wakati wa hatari tujiweke mikononi mwa Mungu. Aliyeandika zaburi hii ni maombi yake anayeweka tumaini lake kwa Mungu wakati wa hatari. Wakati unakuwa katika hatari, sharti ujiweke kwenye mikono ya Mungu. Ujiweke kwenye mikono ya Mungu, maana Mungu ni msaada wako. Zaburi hii ni mfano wa maombi ya mtu anayeweka tumaini lake kwa Mungu wakati wa hatari. Tunajua ya kwamba katika dunia hii tunapita katika hatari nyingi, hatari nyingi sana. Kama kwa nyakati za leo tunapita katika vita, na vita ni hatari, na kweli watu wengi wanaumizwa kwenye vita kwa masasi, kwa mabomu, na wengine wanafariki. Ni nyakati za hatari. Maneno msingi wa zaburi hii ni kimbilio. Kimbilio, ulinzi na ukombozi. Haya ndiyo maneno matatu ambayo ni maneno msingi katika Zaburi hii ambayo tumeisoma. Kimbilio inatusisitiza kumkimbilia Mungu kama kimbilio la milele. Kumkimbilia Mungu kama kimbilio la milele. Kwa wakati wote yeye ni kimbilio letu. Mungu ni mlinzi. Zaburi inatukumbusha ya kwamba sisi wanadamu tunakuwa na Mungu. Inatukumbusha wanadamu kuwa na Mungu. Sisi wanadamu tunapashwa kuwa na huyu Mungu ambaye ni ngome na nguvu ya wanadamu. Mungu ndiye nguvu na ngome ya mwanadamu. Kama Mungu ni mlinzi wetu, Zaburi inatukumbusha tuwe na huyu Mungu ambaye ni ngome na nguvu yetu. Mungu ni mkombozi. Zaburi inatuonesha ya kwamba tunapaswa kuweka matumaini ya kuokolewa kutoka kwa adui. Tunapaswa kuweka matumaini yetu ndani ya huyu Mungu ili tuokolewe kutoka kwa adui. Tuna adui wengi. Tuna waadui wengi. Maisha yetu, mwili wetu hata ni adui. Katika kazi kunakuwa maadui. Katika jamaa kunaweza kuwa maadui. Kwa nafasi nyingi kunaweza kuwa maadui. Lakini katika Zaburi natuambia kwamba tuna mkombozi na ambaye tunaweza kumwekea matumaini ya kuokolewa kutoka kwa maadui wetu. Kitu gani basi tunaweza kufikiria ndani ya Zaburi hii? Zaburi inatufundisha kwamba katika nyakati za majaribu, katika nyakati za taabu, katika nyakati za huzuni, katika nyakati za shida zote, tunaweza kuweka tumaini letu kwa Mungu kama ngome yetu na nguvu yetu. Kwani ni yeye pekee kimbilio letu, mlinzi wetu na mkombozi wetu. Uzingatie hii katika maisha yako ya kwamba kuna Mungu wakati tunapoingia katika kushindwa, wakati tunapoingia katika tabu, wakati tunapoingia katika majaribu, wakati tunapoingia katika huzuni, wakati tunapoingia katika shida mbalimbali, kama shida tunazopitia kwa leo. Watu wanakosa watakula namna gani? Watu wanakosa hata maji. Watu wamekosa kazi kwa wakati huu wa vita. Ndugu mpendwa, tuna Mungu ambaye ni kimbilio. Tuna Mungu ambaye ni mlinzi na tuna Mungu ambaye ni mkombozi wetu. Ujiweke kwa Mungu huyu, ujiweke kwa Mungu huyu, naye atakusaidia, kwa maana yeye ndiye kimbilio letu wakati wa hatari. Mpendwa, ikiwa umefuata video yetu hii, tunakusihi ushare, tunakusihi ugawe kwa watu wengine, share na watu wengine waweze kusikia mafundisho haya, wajue ya kwamba wakati wa hatari tuna Mungu ambaye yuko pamoja nasi. Ubarikiwe ndugu mpenzi, wewe ambaye umetufata kwenye video yetu, na uendelee kutufata. Hasa zaidi tunakuomba ulete comment yako, nini ambayo umeona Mungu amekusaidia nayo. Leta comment yako ukituonesha kitu gani Mungu alikuwa kimbilio, Mungu alikuwa mlinzi, Mungu alikuwa mkombozi wakati wa shida gani. Utueleze shida gani ilikufikia na Mungu alikuwa kimbilio kwako, Mungu alikuwa mlinzi au Mungu alikuwa mkombozi wako.
Utuambie kwenye comment ya video hii. Basi ikiwa unatufuata na kusihi uweze kujiabone ikiwa ni mara yako ya kwanza kutufata kwenye shene yetu hii. Ujiabone, upende video yetu kwa kugusa kidole cha kupenda. Asante mpendwa, ubarikiwe na Mungu, na tunakualika kutufuata tena kwenye video ambayo inayokuja. Asante.
Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaonekana tele wakati wa mateso, wakati wa mateso mama, wakati wa mateso,